Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Kalima Story pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na kitu ambacho kina trend huko mitandaoni kwa sasa toka jana, na ni kawaida Diamond akifanya kitu mara nyingi anaweza kaiteka Instagram kwa siku nzima au siku mbili au wiki nzima. Ni kawaida, ana matukio mengi sana. Nasema tu ni kwamba sometimes huwa anaamua kuwalegezea. Diamond akisema kwamba kila siku afanye tukio trend, anaweza. Ana vitu vingi vya kusimulia. Anaweza kaenda kumzungumzia Hamisa Mobetto akatrend. Anaweza kaenda kumzungumzia Tanasha Donna Oketch hata kwenye Wasafi FM akatrend. Akamzungumzia Aziza Bosedi akatrend. Akamzungumzia mpenzi wake ambaye ni mpya tumjui akatrend. Yaani anaweza akazungumzia maisha yake au akazungumzia kuleta magari mapya, kuleta mandege nini akatrend. Unajua kwa Diamond ni mtu ambaye anaweza kaiteka mitandao ya kijamii na watu kwa tupumui. Ni mtu ambaye amesha take over mitandao ya kijamii na mfuatilia sana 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 sana. Ni mtu ambaye akifanya tukio lina trend, linapelekwa mbali, linaenda viral ambao sema hata hatukutarajia litafika huko. Sasa Kalima Story naye baada ya kuwa amepata, kwa sababu pale kuna listi ambazo zinaonyesha kiasi cha pesa ambacho amenunua Diamond Platnumz. Naona hapa ilikuwa ni dola 25,000. Sasa Kalima Story akaja akasema hehe, tumepigwa. Mbona amesema ni milioni amenunua kwa milioni 69. Kwa kama ni milioni 69 kwa dola 25,000 ukizidisha inafikia tu kwenye milioni 50 na kitu. Unajua zile milioni 50 na kitu, 58 hivi mapointi huko, unajua zile. Sasa mbona akasema yeye kachukua kwa milioni 69, hiyo milioni 69 afu receipt imeandikwa milioni 50, milioni 20 dola 25,000. Sasa inaonekana katupiga, inaonekana katupiga. Baba Levo nani Mwijaku kashasema kwamba Diamond hawezi kununua saa OG, na kaenda ku Google kule akapata saa OG ya Rolex ni ina thamani ya dola za Kimarekani 107,000. Kwa Diamond hawezi kununua, lakini inawezekana akanunua hata kama ni hivyo. Sema kuna mtu ameweza kuelezea kwamba ile alionunua Diamond ni old version, kwa ni toleo la zamani, ila ni OG na toleo jipya lipo, labda ndio hiyo bei ambayo inaenda paka 107,000 dola za Kimarekani. Sasa Kalima Story naye baada ya kupata hizo risiti imeandikwa dola 25,000, akaja kwa kusema amkeni, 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 ogopa matapeli, nilijua tu kuna sehemu tutakuwa tumepigwa, nilijua tu kuna sehemu tutakuwa tumepigwa. Kwa staili hii tutafika kwenye level za kina Burna Boy kweli, Davido, Wizkid? Hapana. Kumbe saa kanunua dola 25,000 sawa na milioni 57 na laki tano. Mara mia wameongeza milioni 11 nzima. Ka haya nyie watu nyie si wawezi kwa kweli. Nyie watu si wawezi kwa kweli, kwamba maharamia imebidi muongeze milioni 11 wakati imenunua milioni 57. Milioni 57 na laki tano, alafu mnasema kwamba eti milioni 69. Ka kwa hali hii hatutawafikia kabisa kina Burna Boy, Davido na Wizkid hata siku moja. Kalima Story anaamini kwamba Diamond mtu wa kushindana naye ni kina Davido na Wizkid. Baba Levo akaja kwamba muhaho huo ni muhaho. Yaani kushindana na Diamond lazima uwe mwehu. Anakudatisha tu kila siku utachanganyikiwa na anakufanyia matukio mengi kila kukicha. Diamond ni hatari. Kalima Story akaja kumjibu Baba Levo kumwambia kwamba Baba Levo, ogopa matapeli, ogopa matapeli. Diamond hana pesa ya kununua vitu kama hivyo. Ogopa matapeli. Wewe akaja kumwambia kwamba Kalima Story kanunua saa mtumbani kama City Mall ya Afghanistan. Alafu we pesa tangu lini ikihesabiwa kwa mikono? Aro jamaa zunde kweli. Pesa kama hiyo, pesa nyingi inahesabiwa kwenye mashine. Acheni unafiki. Nasema wakiona Diamond akafanya jambo kipururu kinawasha. Nasema kwamba namba tumeshachukua muda kitambo sana. Nasema akili hana hiyo, kwamba akili hana hiyo dada, maana hana kazi nyingine isipokuwa kufuatilia maisha ya Diamond. Akitegemea labda siku moja atakuja kumnunua. Sasa Baba Levo, hata kama ingekuwa kanunua milioni 10 si kitu cha kawaida. Nyumba hiyo wivu mwingine unaweza kuonekana chizi. Okay, hata kama angenunua hiyo saa kwa milioni 10, hiyo ni sawa na nyumba kabisa. Kwa hiyo wengine wivu unakuwa unakufanya unaonekana kama chizi kweli. Unasema kwamba Baba Levo, ila ni kama wewe ndio umekuwa mwehu kabisa hivi, hamnaga chawa, hakuna chawa mzima. Yani ukishakuwa chawa inakupasa uwe chizi, ila ili mambo yako yaweze kwenda. Utafikiri ukaandika vitu kabananisha hapa.
So Kalima Story, hata sio 70 bado ni 57 kwa sasa, ni hela mingi sana. Mwambie Njomba Nchumali akanunua, hata kama ingekuwa sio 70, hata kama ingekuwa ni 50, bado tu ni pesa nyingi sana. Mwambie Njomba Nchumali akanunue naye kama anaweza. Kwa kwamba tulia, hakuna kitu unaongea wewe fala wewe, kaa kwa kutulia. Thamani ya ukoo wako mzima hiyo saa. Hiyo saa ni thamani ya ukoo wako mzima. Wanasema kwamba wewe dada mwongo sana na mnafiki. Umesikia wapi uzunguni wakatumia peni kuandika listi tena mkono? Kadanganya sana. Mondi ni muongo muongo, kwamba kwa sababu mshikaji anaandika risiti kwa kutumia kalamu. Kwa hiyo wanasema kwamba kwa kutumia kalamu, wanasema kwamba inaonekana Diamond ametupiga kwa sababu wazungu hawezi wakawa wanaandika risiti kwa kalamu wakati kuna vitu kama mashine zile za kutolea risiti. Wanasema kwamba hiyo milioni 57 tu yenyewe wewe ukipewa unatoa mpaka Kalima Story unatukana huku jamani. Ambayo hiyo milioni 50 ukipewa wewe utatoa mpaka ni aje ni aje. So sasa milioni 57 ni ndogo. Toka uzaliwa mpaka leo mkubwa, kula kuvaa usikute hujafikia hiyo hela. Toka umezaliwa Kalima Story mpaka umefikia hapo, gharama yote ambayo umeshakula toka ukiwa mtoto, matibabu, kuvaa kwako, kusuka kwako, si kunyoa, si kufanya nini, mpaka umefikia hapo, huenda hujatumia gharama ya milioni 50. Ila mimi nahisi kama sijawahi kutumia milioni 50. Inafika kweli? Sidhani kama inafika jamani, sidhani kama inafika. Sasa kama sasa milioni 57 mbona ni kawaida? Okay. Sasa we mpuzi, milioni 57 huenda tangu umezaliwa mpaka sasa hivi hata milioni 100, milioni 40 hujatumia, jumlisha kula, kununua P2 na takataka zako zote za online, lakini hujua kufikisha milioni 57. Nasema kama hiyo milioni 57 wewe unayo Kalima Story, kaa kwa kutulia sasa. Sema da, hili wewe umepita wapi jamani? Hii imevujishwa kusudi na kuambia albamu ya Kiba kazi inayo. Sasa tunakuja na nyingine suni. Kwamba Alikiba Diamond ameamua kutumia njia hii ya kuweza kuvujisha hizo video ili aweze kuongelewa yeye na albamu ya Alikiba isiongelewe na wala isiendelee kufanya vizuri. Lakini albamu imeshatoka jamani, hawezi kusema kwamba ati sasa hivi anamzibia riziki, anatengeneza kiki ili asiweze kutrend Alikiba. Hapo sidhani kama ni kweli. Albamu ishafika mjini kitambo, albamu inafanya vizuri na sidhani kama Diamond kwa muda huu atakuwa amechelewa. Kama angekuwa ana nia ya kufanya hivyo, basi angefanya siku yenyewe ile wanafanya launch, wanaitambulisha ile listening party, akafanya tukio kubwa usiku, alafu kesho yake akaanza kutrend yeye peke yake. Kwa maana yake hapo Alikiba albamu yake ingebuma. Lakini sasa hivi inakaribia wiki moja na sehemu imeshatolewa albamu, alafu leo ndo aje azime, sio kirahisi hivyo. Unasema kwamba Kalima Story leo unayo hiyo pesa au kielele tu? Hizo ni baadhi ya komenti za watu, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.